Sasa umefungia.
Wanataka kuua kupitia gari. Una gari au umeacha nyumbani?
Nimekuja nayo.
Umekuja na gari gani?
Kruger.
Kluger.
Ndio.
Kluger.
Ndio.
Okay. Nyeupe.
Ndio.
Bwana ananionyesha kuna mashetani ambaye alikuja anataka kuingia kwenye nyumba lakini ameingia kwenye magari mawili.
Ndio.
Yako nje, ameingia kwenye magari yote. Wakasema kwa sababu hatuwezi kuingia ndani, acha tuingie kwenye magari.
Saidie Mungu.
Na yupo kwenye magari mpaka sasa ninapoongea wako kwenye magari. Na wamekuja na ufunguo, naona wamekufunga.
Saidie Baba.
Nikuonyeshe. Unaweza kwenda nyumbani mpaka sasa hivi?
Ndio.
Nikuonyeshe kwenye gari. Au okay, kwanza gari moja siko hapa. Gari moja liko hapa. Nenda kwenye gari. Lakini usiogope.
Ina kufuli. Imefungwa. Imefungwa na kufuli. Inaweza ikatoka, ngoja niangalie, mshika kamera. Kufuli. Ya nyuma ina kufuli. Hiyo kufuli hiyo imewekwa katikati hivi. Hebu ngoja nikamuoneshe baba vizuri. Sogea. Ina vitu kama sijui vitu gani vimewekwa katikati ya kufuli.
Yes. Aha, ni chura, ni muda. Njoo. Huyu ni chura amevunjika vunjika. Naomba njoo angalia. Chura ambaye amevunjika vunjika ni muda. Wewe ufuli umeutoa, umeweza kutoa?
Huyu ndo ameona.
Hiyo kufuli. Nimeona hiyo kufuli upande.
Wewe hujaona.
Hii ndo nimeiona hapa nilipoangalia nimeiona.
Lakini kuna kufuli huko. Wewe ndio uliweka. Gari hiyo, gari lolote, na utakuta kwenye gari nyingine.
Na gari nyingine ndio.
Una gari nyingine, wamekufunga na kitu anachotaka ni ufe tu basi. Basi wamefunga kila kitu.
Saidia Baba.
Kuna vitu ambavyo wamefunga, anasema huyu kabisa fungeni, wakafunga kila kitu. Na watu wametoka Tanga, wametoka kutoka Tanga, wamekuja wamefunga kila kitu, wamekublock. Na angalia miezi kama kadhaa ukienda mbele, kama huna neema ya Mungu, angalia kitakachokutokea.
Msaidie nabii.
Lakini kwa sababu amekuwekea siku 60 mpaka 90 kufa, hautakufa sasa hivi. Hautakufa tena.
Amen.
Hautakufa tena.
Amina.
Lakini simama sana na ujiombee na utulie kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Wanataka ufe kabisa. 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 Lakini nakufungua sasa hivi, hautakufa. Hautakufa. Hiyo gari ataendeshaje?
Katwa.
Tafutie.
Msemeno
Nani anaweza katafuta hiyo kitu alafu ikatolewa chapo?
si kubwa inatakiwa ikatwe na msemeno wa Yesu, hata sipai kwa gari hataweza kuendesha. Mpaka ikatwe na msemeno
Msimeno.
mdogo ule ule ukatiaga vitu mpaka inunuliwe.
Sasa si hamna, hakuna.
Msemeno ndio shida yake.
Nunuliwe. Nunueni msimeno. Msimwache aende hivyo. Ikatwe hapa kanisani. Ni hatari kwa ajili ya maisha yake. Ni hatari.
Sasa umefungia sehemu mbaya.
Yaani sasa anaosha gari akaa
Umefungia sehemu mbaya sana.
Hata anayeosha gari anaona ya nini?
aoni.
Anatafuta nini?
Haoni, anaosha tu anajua sema
Wakati nafikiri muujiza ambao umenishangaza mimi, naogopa hata kuacha bila kuona. Kufuli kwenye gari alafu chini. Leo mama yuko wapi? Mpaka kufuli ikaenda kuingiwa chini na mchawi. Alafu ni wa muda mrefu.
Hapo uchawi kidogo.
Chura amemchana alafu amekauka siku nyingi kwenye magogo. Kufuli yuko tu hapo. Asione. Jamani, kaeni sawa sawa, maana natembea kinabii. Na nitakuonekania mpaka chumbani, mpaka dukani, mpaka biasharani.
Ukata.
Njoo, lete. Yesu wangu.
Mpya kabisa kufuli.
Kwa maana yake ilinunuliwa, wakaenda wakanuiza, wakaenda wakaifunga.
Wakaifunga. Yenyewe imetoka yenyewe kazi yenyewe kukata, yenyewe ile kukatika.
Come on now. Come on now. Solex.
Mpya kabisa hiyo.
Yaani maana yake ilitolewa mahali kwa kazi hii. Ile mafuta ilikuwa wapi? Vyura.
Hata mtu anaosha gari sio rahisi aone.
Eh?
Hata mtu ambaye anaosha gari sio rahisi aione kufuli.
Hata mtu ambaye anaosha gari hawezi kuona.
Hasa aioni kabisa. Hawezi kuona.
Umetoa kwenye
Chini ya tairi mkono, chini ya tairi kabisa katika ile pipe ile ya sasa una.